Wa siku za mwisho, wakati wa utawala wa Yesu Kristo, ndio wakati ambao shetani atafungwa. Na wakati kabla ya utawala wa Yesu Kristo, wakati wa dhiki kuu, ni wakati ambao Wakristo watateswa na kupokea chapa 666. Rudilia hapo kifungu hicho cha mstari wa 4.
Maandiko yanasema hivi katika Ufunuo sura ya 20 na mstari wa 4.
Ndio. Ndio, Ufunuo 20 na mstari wa 4 anasemaje?
Maandiko yanasema hivi: kisha nikaona viti vya enzi vikaketi juu yake, nao wakapewa hukumu.
Ndio. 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 Ndio.
Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa
Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa, kwa sababu
kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu.
kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu. Ni wale ambao watakaovumilia mateso ya mpinga Kristo wakati wa dhiki kuu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho za wale waliokatwa vichwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Wakati huo ndio wakati roho hizo zitaonekana. Wakati wa utawala wa Yesu Kristo miaka 1000 duniani.
Amen.
Wakati wa dhiki kuu ni wakati wa hatari, mpendwa. Mpendwa unanisikiliza kwenye YouTube, kwenye Instagram, kwenye Twitter. Wakati wa dhiki kuu ni wakati wa hatari, ni wakati ambao roho za watu zitaangamia, Wakristo watakatwa vichwa pasina kuwa na sababu. Sababu ni kwa sababu wewe umeokoka. Sababu ni kwa sababu wewe unampenda Yesu. Sababu ni kwa sababu wewe ni Mkristo. Watakatwa vichwa. Na wakati huo utakuwa ni wakati wa utawala wa shetani. Hapatakuwa na huruma. Mpinga Kristo hatamwonea mtu huruma. Ndio wakati wa chapa 666 itafanya kazi. Ni wakati ambao chapa hiyo ya 666 itakapokuwa inapigwa watu tena tena, sio kwa lazima, kwa hiari. Yaani wewe mwenyewe utamke mdomoni mwako kwamba nipige chapa, ndio unapigwa chapa, na itakulazimu ukubali kupigwa chapa, maana kitakuwa ni kipindi cha mateso, mateso sijapata kuona.
Amen.
Mimi najivunia wokovu ni fahari yangu.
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 Jivunie wokovu huu ambao Yesu Kristo ameutoa wakati huu. Ni wokovu ambao unahitajika ukae nao kwa umakini. Linda wokovu wako. Maandiko yanasema katika Mhubiri, linda moyo wako. Katika Mhubiri, katika Mithali anasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Wokovu ni dhahabu. Wakati wa dunia huu, wakati wa dhiki kuu, hakutakuwa na wokovu mpendwa, maana Wakristo wataangamizwa, watakatwa vichwa. Utakuwa ni wakati wa kulia na kusaga meno. Kabla ya Yesu Kristo kuja kutawala miaka 1000 duniani. Kwa hiyo wewe unanisikiliza kupitia internet, kupitia Facebook, WhatsApp na Twitter, mpendwa, wakati huu wa neema ni wakati wa kulinda sana roho yako, wakati wa kulinda wokovu wako. Ni wakati wa kulinda roho yako, maana haujui